Changamoto kubwa ya kwanza mimi ni TARURA hawa. Halafu changamoto ya pili ni Jineli, sina parking ya kueleweka. Tunapaki kwenye shimo na ushuru tunalipa kila kona. Jineli hatuna parking na ni mji mkubwa hapa Singida, nadhani kila mtu anafahamu. Nilikuwa naomba TARURA jamani, tuwafanyie kazi. TARURA wameshakuwa changamoto ya mji. Mama, Mheshimiwa mama, tunaomba hilo mfanyie kazi kabisa TARURA. Kama ni mzabuni ajiridhishe aondoke, weka mwingine. Maana wazabuni ni wengi, lakini imekuwa changamoto. Unapaki tu kidogo kwenda kuchukua mzigo, anakuja anakuambia umepaki wrong parking. Ni paki wapi na wakati barabara ndio hiyo ninayofanyia kazi mimi? Mimi nimeegesha hapa dakika 5 hazijapita. Na nachukua mzigo naondoka. Lakini anakuja kuniambia parking wrong parking 30,000. Ukimuuliza toka asubuhi mpaka jioni hiyo 30,000 ameipata?
Mheshimiwa mama, mama ni mama, sijawahi kuona nguo wala kangi imeandika nani kama baba. Mama, tunahitaji utulee. Mtoto mbovu huonekana kwa malezi ya mama, maana baba anahangaika nje, mama ndo unaelea watoto. Ila tunataka tuwe watiifu kwako, utulee kama wanao, na sasa ni wanao. Sasa hivi hawaogopi askari polisi tofauti na TARURA. Askari polisi tunaona ndugu, tunaona ni kaka, tunaona ni shangazi, tunaona ni mjomba. Lakini ukiona uniform ya mtoza ushuru wa manispaa ya Singida mjini, moyo unamwaga maji. Ukimwona askari polisi unasema alhamdulillah ya rabbi. Ni huyu. Kero yetu kubwa mama, utoaji wa ushuru hauna kumbukumbu hata serikalini, na sijajua faini ya shilingi 30,000 zinaingia mfuko gani, ambapo mama yetu mzazi wa nchi, mlezi wetu wa nchi katoa faini ya shilingi 10,000, ila manispaa sijui ni TARURA tunatoza shilingi 30,000. Ni mfuko gani inapoingia? Mama ni moyo, baba ni kichwa, watoto ni kiungo cha upendo katika familia. Sisi ni watoto ndani ya familia ya Tanzania, ndani ya manispaa ya Singida mjini. Tunaomba mtulee vema. Yangu ni hayo, nina mengi ila naomba.
Naomba mnisikilize hili kwa makini. Wenyewe nyinyi mnajua faini na ushuru bei yake mnaifahamu, si ndio? Na unajua serikali imeelekeza huduma yoyote unayoitoa lazima utoe risiti kama we mtoa huduma au dai risiti kama we mnunuzi. Si mmenielewa? Kwa hiyo kuanzia leo niseme vizuri, bajaji mnisikie, bodaboda mnisikie, tozo yoyote haina risiti usilipe. Tozo yoyote nje na kinyume na taratibu cha sheria usilipe. Sasa ili manispaa wakusanye, lazima wakae na mzabuni watengeneze mazingira ya kutoa risiti, kwa sababu ndiyo serikali inachoeleza, toa and dai risiti. Haiwezekani sisi serikali ndio tuwe wa kwanza wa kutotoa risiti, haipo serikali hiyo. Kwa hiyo mkurugenzi na timu yako, kakaeni na mzabuni, tunachohitaji haki bin haki. Kama nyinyi mnatoa huduma, mtoe risiti, na yoyote yule ambaye anapewa huduma Singida lazima adai risiti. Tuna watu wengi nje huko wanafanya biashara hawatoi risiti, wanaibia TRA hawatoi risiti. Mimi kundi ambalo nataka niwatumie ni hawa. Sasa tukianza kuwavunja mkono hawa, tukianza kuwavunja mbavu hawa, hawatatusaidia ile kazi kubwa ya kukusanya mapato ya serikali kila kona. Kwa hiyo tumeelewana eh? Chochote unachodaiwa kuanzia leo, nimetoka hapa, anayekudai akupe risiti. Kama hajakupa risiti, mwenyekiti ataonyesha mlango wangu uliko. Kama hana risiti usilipe. Tumeelewana? Au mtu anakwambia wewe sheria inasema ulipe shilingi 10,000, anakwambia lipa 30, usilipe.
Badala yake mwambie mwenyekiti, nenda katuitie mkuu wa wilaya, hapa tunaibiwa. Mmenielewa? Mi najua nyinyi ni maaskari tosha. Nyinyi wakati mwingine tunawaita jina kubwa maafisa usalama wasaidizi. Hebu tusaidieni. Na mimi niwahakikishie hili swala lililopita la kutotoa risiti nalifuatilia kwa karibu.